Wengi hawapo leo. Cheza kwa stepu zinazoeleweka kwenye dunia hii. Ukichelewa dunia inakufuta tu mara moja. Watu wanaendelea na shughuli nyingine. Si tunaelewa? Si tunaelewa wapendwa wa Bwana?
JC.
Kwa ni wakati wa kujitafakari. Pindi yanapotokea haya, ni wakati wa kutukumbusha, kumbe na mimi niko njiani. Si tunaelewana eh? Kwamba kumbe na mimi niko wapi? Niko njiani. Kumbe na mimi kuna siku nitafanyaje? Nitakwenda. Si tunaelewana wapendwa wa Bwana? Kwa hiyo JITASMINI leo, nimekutobolea siri kwamba hata kama nitaomba kwa namna gani, kama ulichagua mabaya, mabaya yatakuwa yako. Kama ulichagua mema, mema yatakuwa yako. Kama ulichagua uasi, uasi utakuwa wako, na matendo yako yatafatana na wewe. Heri wafu wafao katika Bwana hata sasa, ili wapate kupumzika baada ya tabu yao chache, na matendo yao yatafatana nao. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba mimi nitapata bonus kule, matendo yatapita. Matendo yako yatakufuata kama muhuri, kama bango. Yule pale alifanya 1 2 3, yule pale alifanya 1 2 3. Kufumba na kufumbua haupo. Ndugu yetu hapa tulipo tuna nyumba yake tu, lakini yeye ameshaondoka. Si tunaelewana eh? Yeye amesha nini? Ameshaondoka. Hapa tuna nyumba yake tu. Ndio maana amesema funika funika, maana mwenyewe mwenye nyumba akiondoka nyumba inakuwa inabadilika. Si tunaelewana eh? Inabadilika nyumba. Mwenye nyumba akiondoka nyumba inabadilika. Kwa hiyo Patrick hapa hayupo. Hapa kuna nyumba ya Patrick, si tunaelewana? Kwa hiyo huyu ni nyumba ya Patrick. Patrick ameenda kwa mwenyewe aliyomleta. Wewe hujajileta hapa duniani. Kama ulizaliwa Tanga ukajikuta tu ni Msambaa. Lakini wewe Msambaa uliozaliwa Tanga, ungezaliwa Moshi ungekuwa Mchaga. Kwa hiyo umejikuta tu umewekwa pale. Umezaliwa Musoma umekuwa Mkuria. Umejikuta ungezaliwa Upareni ungekuwa Mpare. Umejikuta tu Mungu amekuweka pale. Kwa Mungu ana makusudi na wewe. Mungu ana makusudi na maisha yako. Kwa JITASMINI leo tunapokwenda kumaliza hapa, JITASMINI maisha yako. Kumgeukia Mungu ni leo. Wakati uliokubalika ni sasa. Wakati uliokubalika ni leo, majira haya, maana haujui nini kinatokea baada ya dakika 2 zinazokuja. Hatujui hapa nani anafuata. Yaani hebu jiangalie, ni wewe ama kuna mtu anataka kufuata hapa? Kuna mtu anataka kufuata, maana mwanadamu hakuumbiwa kufa, ila kufa ni matokeo ya dhambi. Hakuna mwanadamu aliyeumbiwa kufa, ndio maana kufa kuna ukakasi. Ambulance zinakimbizana zinamwaisha akawaishe roho yake ili aweze kurudi hapa. Tunapambana, madaktari wanaweka oxygen, wanaweka mitungi. Sikia, usifarijike na dunia hii. Kuna watu wamekufa kwenye hospitali kubwa za gharama, hawapo. Kuna watu wamekufa huko Marekani, wameondoka duniani. Hapa tunapita, ameondoka kwa sababu tunapita, wakati wake umefika. Kama uliumwa ukapona, ni neema ya Mungu tu, bado wakati hujafika. Si unaelewa? Wakati ukifika, hata kama ukukuruke, hata kama una hela, hata kama una nini, haitakusaidia. Msaada wako wa karibu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Msaada wako wa karibu, usimtegemee mwanadamu. Kuna watu wanategemea wanadamu, kuna watu wanategemea mali zao, kuna watu wanategemea pesa, kuna watu wanategemea waganga wa kienyeji. Sikiliza, mganga mwenyewe anakufa au afi, mchawi anakufa afi, tena akifa ndo anatapika nyongo nyeusi, maana amekula watoto wa watu. Na kutangazia kama kuna mchawi yuko hapa, Yesu yuko anakuita leo hapa. Hata wachawi wanaokoka, hata wachawi wanaenda mbinguni, hata waganga wa Yesu anawataka. Kwa alikuja kwa ajili ya watu wote. Usijibague kwamba mimi mchawi. Hata kama umekula watu 100 atakusamehe. Si tunaelewana eh? Atakusamehe leo. Kwa hata kama uko hapa umefanya nini, Yesu yuko anakuita leo. Neema ya wokovu iko leo hapa, bado iko wazi. Lango likifungwa halitafunguliwa tena. Si tunaelewana? Wewe unafikiri dunia iko sawa sawa? Haiko. Sasa hivi kinachotafutwa ni kuunganisha dunia iwe kitu kimoja. Si tunaelewana eh? Tunataka.